Na duniani kwa kunipa nafasi ya kufika wilaya ya Lushoto ambayo nilikuwa ninaiona kwenye video, lakini leo nimeiona live. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata nikipita kwenye makona kule, Yesu wangu, Yesu wangu, ambiwa tulia wewe, tunafika Lushoto. Na kweli nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kuwa Mkristo. Hili ndio neno langu la kwanza mbele ya madhabahu ya Mungu. Ninamshukuru kwa Mungu kuwa Mkristo kwa sababu gani? Katika mambo ya nyakati zilizopita nilikuwa katika nchi ya Misri nikiitwa Asia Sefu Abdallah. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana Yesu kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, akasema na kondoo wengine ninao, lakini sio wa zizi hili, nami itanipasa kuwaita nao wataisikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeisikia sauti na mimi nimekuwa mama katika Kristo. Baada ya kuisikia sauti, leo ninaitwa Sara Seifu Mhando. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame kidogo tumshukuru Mungu, tuingie katika neno fupi. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Tunakushukuru Mungu uliye hai mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Asante kwa ajili ya neema zako, rehema na fadhili zako zisizokuwa na kikomo. Tunakushukuru Bwana Yesu Kristo na tunakufurahia Mungu uliye hai, kwa maana umetufanya sisi kuwa wanawake bora. Asante Mungu, tukurudishie nini? Sisi kwako tunarudisha sifa, tunarudisha heshima, tunarudisha utukufu, kwa maana wewe Mungu ndiye unastahili. Asante Bwana kwa ajili ya majira na wakati uliokubalika machoni pako Bwana. Mungu wetu umesema yapendeza kama nini ndugu wakikaa pamoja tena kwa umoja. Mungu umetuona wanawake na hata mababa zetu tuko mahali hapa kwa umoja tukimuinua Mungu kwa siku hii maalumu ya maombi ya kina mama ya dunia. Basi Mungu wetu umekaribishwa mahali hapa na watumishi wako, nami mjakazi wako nimesimama kama chombo. Yote ambayo Mungu umekusudia yakanenwe na wewe, mimi nikatumike kama kipaza sauti chako Bwana. Ninakualika kwa ajili yetu sisi wanawake, maana una jambo kubwa na sisi katika maisha, kwa ajili ya majukumu ambayo umetukadiria sisi kusimama nayo. Asante kwa ajili ya hatua hii ambayo Mungu umekwenda kunipa, nikiendelea kulikamata anga na kuziharibu falme zote na mamlaka zote zilizo kinyume na mpango wa Mungu. Neno lako likatawale, neno lako likasimame, neno lako likawe na nguvu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba, amina. Washarika tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nina furaha, na nikisema nina furaha, nina furaha ya kumaanisha, kwa sababu ndani ya Kristo lugha moja, sauti moja, usikivu mmoja, maana ni lugha inayosomeka. Bwana Yesu asifiwe. Ni lugha inayofanya nini? Inayosomeka. Na ndiposa viongozi wamesimama, kila aliyesoma tumesikia sisi wanawake ni nani. Najua wazo kuu lililosimama ni Zaburi ya 139, lakini sifungwi na sheria. Mimi ninaomba nisimame na kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 18. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha habari cha neno hili kinasema mwanamke ana nguvu kubwa na ni wa thamani sana machoni pa Bwana. Mwanamke ana nguvu kubwa na ni wa thamani sana machoni pa Bwana. Na neno hili linadhihirika katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia aya ile ya 18 mpaka ile ya 23. Tunaangalia hapa wakati Mungu anafanya uumbaji. Anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema si vema huyu mtu awe peke yake, mimi nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Neno Mungu asante kwa mimi kuwa mama Mkristo. Ninajivunia kwa sababu katika nchi ya Misri ninayotoka neema hii hakuna. Katika nchi ya Misri ninayotoka mimi neema hii hakuna. Yaani tukikosana, hata kama tuko kwenye kuinama, ngumi zitasimama, lakini kwa Yesu ni raha. Kule tunaamini tu kitu kimoja, ukishaambiwa dini lako ni Uislamu, uko tayari kupambana mpaka kufa. Mwanamke wa imani hiyo hana nafasi ya kuonya mtoto, hana nafasi ya kumsikizisha. Ni upanga kwa upanga, ni jino kwa jino, ngumi kwa ngumi, nyundo kwa nyundo. Bwana Yesu asifiwe. Faidi kuwa mama wa Kikristo na usimame katika nafasi. Maana kule tukiambiwa Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul azim, tunaitika amina. Tumeambiwa huna adabu, hujui, wewe huna akili, hujui, lakini unaamini kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu ndio kuna wanawake bora. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Hakuonekana wa kufanana na Adamu katika wanyama wote, katika ndege wote, wanyama wa kufugwa na wa mwituni, katika vyote aliyeonekana ni mwanamke. Na siri ya kujua mwanamke ameonekana bado iko katika kitabu cha Mwanzo. Baada ya kuona hakuonekana katika vile vyote alivyomuumbia Adamu, akamletea Mungu, akamletea tena kitu kingine, akamletea Adamu usingizi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Yaani analetewa tu, lakini hatua ya mwisho analetewa tinga tinga la ajabu, anapewa usingizi, analala. Bwana Yesu asifiwe. Ringa mwanamke wa Kristo, ringa. Adamu anapata usingizi mzito ti. Mungu anachukua ubavu, anafunika nyama. Adamu aliona. Hapo ndio kwenye nguvu ya mwanamke. Adamu hakuona, amepigwa nusu kaputi na Mungu. Yesu akampiga nusu kaputi akalala, ubavu ukafunikwa, akatengenezwa mwanamke, akaletwa mbele yake. Aliambiwa na nani? Ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie iko nguvu ya Mungu ndani ya mwanamke. Adamu analetewa yule mwanamke, kawekwa pale, akaanza huyu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Neno limenibariki. Huyu sasa ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu. Ataitwa mwanamke kwa sababu ametwaliwa katika mwanaume. Nani alimwambia? Nani alimwambia? Mwambie ni connection ya nguvu ya mwanamke hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani alimwambia? Na alipigwa nusu kaputi. Hapo ndipo mwanamke, wewe una nguvu. Mwanamke akiamua kusimamia jambo bora, litakuwa bora. Akijiunga kwa jambo baya, dunia itatikisika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi katika Kristo tunasimamia jambo lililo bora, kulitunza, kuliombea, kulisimamia kanisa la Mungu, kutunza familia zetu, hata jamii inayotuzunguka, kujitahidi kuwafundisha. Ndiyo nafasi tumepewa na Mungu, lazima tumaanishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vyote havikuonekana, umeonekana wewe mama, nimeonekana mimi, na nimeonekana kwa gharama ya ajabu. Kumtoa Misri mtu kama mimi ni ngumu, maana hiyo lugha nimeisoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jigambe, wewe ni mwanamke bora, unafaa sana kuzifanya kazi za Bwana, unafaa sana kusimama kwenye maombi. Tuna mambo mengi ya kufanya. Tunasikia wenzetu nchi za nje wanavyotaabika, wanawake wanateseka na watoto wadogo. Tunaona ndani ya Tanzania hii wenzetu wanauawa. Bwana Yesu asifiwe. Kila ukiangalia mtu kanyonga mke wake, ukiangalia mtu kanyonga mke wake, huyu kamchoma na moto kamfukia, huyu kampiga nyundo kamuua. Kazi hii anayotakiwa kufanya ni mwanamke. Lazima tusimame ili Mungu aweze kudhihirika, Tanzania ya wanawake iwe salama. Kama Mungu ametupa mamlaka, tunayo Asifiwe. Na ndio jukumu ambalo Mungu alitupa katika ile Zaburi ya 68 mstari wa 11 ambayo inasomeka na kujulikana siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana analitoa neno. Bwana analitoa neno lake. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Hebu paangalie pale vizuri, maana ameongea vitu lakini hajatuambia ni habari gani. Anasema Mungu analitoa neno lake. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo mimi na wewe ni siku ya kufanya tathmini. Sisi ni jeshi kubwa, tunatangaza habari gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunatangaza habari gani? Maana neno ndio silaha yetu. Sisi ni makamanda, tunatangaza habari gani? Mungu analitoa neno lake. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Mimi na wewe leo tuangalie, tumetangaza habari inayojenga au habari inayobomoa? Tumetangaza habari inayoinua au inayoangusha? Tumetangaza habari gani kwa majirani zetu, ndani ya kanisa la Mungu, kwa watoto wetu, kwa waume zetu? Tumetangaza nini? Nje wanasemaje? Maana wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Leo ni siku ya kujihoji, ni habari gani umetangaza? Je, umetangaza masengenyo? Umefurahia tabu ya jirani yako? Umefurahia ndoa ya ndugu yako kuumia? Wewe umetangaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ametupa silaha ni neno, neno la Mungu la kutembea nalo, na kinachotakiwa ni kutangaza habari njema. Mwenzako anapita kwenye magumu, wewe yavae yawe ya kwako, kwa upole, kwa unyenyekevu. Hata kama alifungasha akasema naondoka, Mungu atasema naye, kwa maana umevaa uhalisia kwamba huu mzigo ni wa kwangu, mimi ninaubeba. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo matangazo anayoyataka Mungu na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya wa mama wa Kristo. Haleluya. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Tunatakiwa kutangaza habari zinazomwinulia Mungu sifa, heshima na utukufu. Tunajua sisi ni wanawake, lakini kuna mahali tunapungukiwa kama wanadamu. Isiwe sababu ya kuondoa utukufu wetu tuliopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio Mungu ametupa nafasi, fanya. Ikibidi umeambiwa usinifuatefuate, basi barikiwa, na ukiondoka pale huachi kwenye maombi humo. Nimekwenda hakunisikiliza. Anataka aondoke aache watoto. Wewe kazi yako ni goti, kakufukuza kwa sababu sio yeye, kavaa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Rudi nyumbani, anza kumkanga na maombi. Naamini yuko Bwana Yesu, maana sisi ni wamama wa Kikristo. Hakuna mahali tumeambiwa tusambaratike. Watoto wetu watasambaratika kama mwimbo ulivyoimbwa. Ule mwimbo umenigusa sana. Bwana Yesu asifiwe, kwamba tukisambaratika sisi tukiumba, watoto wameyumba, tukiumba kanisa limeyumba, tukiumba taifa limeyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi ya kamanda. Sasa kumbe tunatakiwa tusiumbe. Yaani usifikiri ukiwa mama hutatikiswa. Tikiso lipo, kikubwa ni kusimama ukiwa thabiti katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akatutia moyo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 58 mstari ule wa kwanza. Huwa ninaupenda sana. Anakwambia piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yetu ni kupiga kelele, na hatupigi kelele kama wapiga debe stendi. Tunapigaje kelele? Mbona Sara simuoni kanisani? Unakwenda kwake, unaongea naye, hiyo ndiyo kelele. Mbona mwenzetu kwenye kikundi amerudi nyuma? Unakwenda naye, unakwenda kuongea naye. Ninaamini akiwa wa Mungu lazima atarudi na kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Watu wa Mungu wanatakiwa kujua makosa kupitia silaha ya neno la Mungu, na kwa njia hiyo lazima tutapata watoto bora. Tuna kazi kwa mabinti. Tuna kazi kwa mabinti. Hatua ya kwanza lazima tukubali, tuna kazi kwa mabinti, kazi kubwa. Halafu tuna kazi kwa vijana ambao wengine Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Tukilibeba kanisa la maombi, baba atasimama akipiga, anaangusha matawi, kazi ya Mungu inaendelea. Naamini walioko duniani wote wanatakiwa na Mungu, hakuna asiyehitajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta. Wewe ni mwanamke, jiamini, maana nafasi ni ya kwako. Nguvu amekupa Mungu, mamlaka ya kufanya chochote kinacholeta heshima ya Mungu unayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nikasema najivuna sana mimi kuwa Mkristo. Ukristo ni neema kubwa sana ambayo kuipata sio rahisi. Wapendwa, sio rahisi. Hata leo nimesimama hapa kwa kuwa nimekuja kwa siku ya wanawake, lakini nikija nikikupa ushuhuda hutaamini. Sio rahisi mimi kusimama mahali hapa, lakini leo najigamba, nikiwaangalia wanawake wenzangu najigamba, wanaoweza kunijenga, wanaoweza kunipa elimu. Maana nataka nikwambie, pamoja na kusimama hapa, wewe usiponishika mimi ninaweza nikaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametupa majukumu makubwa katika Yeremia 51:20. Naendelea kumaliza. Mungu ametupa majukumu makubwa katika ile Yeremia 51:20. Akasema, wewe urungu langu na silaha zangu za vita. Wewe urungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitawavunjavunja mataifa, na kwa wewe mwanamke nitaziharibu falme. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wewe mwanamke, urungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitawavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaziharibu falme. Mwanamke akisimama, falme lazima ziangamie. Mwanamke akisimama, mabaya yataondoka. Tunajibiwa mambo mengi. Tuna uwezo wa kumwambia Mungu na akatusikia. Kwa wewe nitawavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme. Mataifa machafu yaliyovamia ndoa zetu, mataifa machafu yanayoharibu watoto wetu, falme chafu zinazojiinua katika ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, naeleweka kidogo? Maana nimetoka kwa inna anzalnahu, naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Tambua hapo ulipo, wewe ni rungu la Bwana. Na nimeamini, maana wakati kipindi kinaendelea hapa, akitoka huyu amesimama huyu, na mambo yameenda hayaendi. Akitoka huyu kasimama huyu anasoma, mambo yanaenda hayaendi. Mwambie mwenzio, wanawake tunaweza. Na ndio maana Mungu alituona, na ndio maana tunaongoza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunachotakiwa ni kumaanisha. Hebu tumaanishe kutoka ndani ya mioyo. Aliyeonekana ana nguvu ni mwanamke, anaweza ni mwanamke, na tunaweza hatuwezi. Sasa wewe ukisikia wewe ni rahisi utashangaa, kwa sababu tunaweza. Sisi ni wasaidizi na ni watendaji. Kwa hiyo tutembee katika hali ya kumcha Bwana, tutembee katika hofu ya Mungu, tuutengenezee uzio wanawake wetu ili uwe na thamani mbele za Mungu. Hata tukipita mahali watu wanajua kweli wale ni wamama wa Kikristo. Tuna uwezo wa kumkonvinsi hata mama wa Kiislamu na akaja hapa